Ya Alhamisi na kwenye Clouds E tuna throwback video. Umeona bana, yani tuna throwback na video ambayo umetoka kuiona inajulikana kama Ndege Mtini kutoka kwa Ferooz akiwa na Shadee. Umeona bana, ni miaka mitatu minne iliyopita toka 2014 toka utoe hii ngoma, na nakumbuka kwamba hii ngoma ndio ilikuwa ni ngoma yako ya mwisho watu kukisanua na kuonekana kwamba hii ngoma ilikuwa ni kali sana, nikimaanisha kwamba toka siku hiyo sijakusikia tena kuwa on top. Inakuwaje hii issue?
Yeah, ni kweli hii ndo ngoma ambayo niliachia ikawa ikafanya vizuri katika track zangu, lakini ndo ngoma ya mwisho. Hapa katikati nilitoa track lakini sijatoa kusema ile full package. Hii nasema ilikuwa ni full package kabisa.
Yeah.
Yeah, kama unavyoona kuanzia audio mpaka video tumeshoot, yani kitu kinaeleweka kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ndo napanga tena mipango ya kurudi tena kistyle nyingine tena kama Ferooz kama Ferooz.
Okay. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba sasa hivi kuna mastudio kibao. Umeona? Mziki unazidi kubadilika, lakini wewe ni msanii ambaye ulikuwa unafanya vizuri sana and still you can do better and okay. Ni kitu gani ambacho kinakukwamisha?
Yeah, unajua challenge lazima ziwepo, changamoto kwenye game najua. Yeah, ni kama maisha unavyosema kuna milima na mabonde. Kwa hiyo sometime vitu kama hivyo vinatokea, tunapata changamoto za kwenye game lakini tunapambana. Nilikuwa nime move kidogo kwenye sijasettle na management ya natulia, nipo hapa nipo pale. Kwa hiyo vitu ambavyo naona kidogo ndio vimenifanya mpaka ninakuwa sijatulia kwenye game kwa sababu ya sijasettle kwenye management vizuri. Ya, na ukiachana hivyo hivyo na changamoto vile vile tu za hapa na pale.
Za hapa na hapo hivyo. Okay, na management yako ni ipi?
Ya, kwa sasa hivi bado sijakuwa tayari kutangaza kabisa officially kwamba management yangu ni ipi, lakini soon nitatangaza nipo na watu gani na washabiki wangu wakae tayari kwa kazi zangu mpya ambazo soon naziachia.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye management, mipango yako na Fela iliishiaje?
Ya, Fela ndo hivyo yani bado nipo naye, kuna siwezi kusema nipo naye kama manager 100%, lakini bado anaendelea kunisupport katika kazi zangu kwa njia moja au nyingine.
100%. Na wakati upo kimya, ni kazi gani ambazo unajishughulisha nazo pembeni yani?
Yeah, na biashara zangu binafsi ambazo nafanya ukiachana na hivyo, lakini nashukuru music bado inanifanya naendelea kulive. Umeona, napata shows hapa na pale, bado nauza mziki wangu kwenye ringtones nini, umeona, na vile vile na biashara zangu ambazo nazifanya.
Okay.
Yeah.
Hivi stress za muziki zilishakukwamisha kufanya chochote?
Yeah, sometime unapata stress, mtu unaweza ukafeel ukasema ah bwana okay, labda ni quit kufanya hichi kitu, lakini ndo kama unavyosema, yani ni kwamba kitu kimeshakaa kwenye moyo, kwenye damu.
Okay.
Kwa hiyo hakiwezi kutoka, yani unakuta yani washabiki unakutana nao sehemu wanakusumbua vitu kama hivyo, bwana Kize vipi, mbona hutoi track? Yeah, kwa hiyo nakuta ni jukumu langu sasa ya sasa hata nikifikiria kwa sababu ni kuachana na hichi kitu na kuwa siwezi.
Okay.
Umeona, lakini sometime kweli napata stress za kimusic kweli, sometime unajua kitu ambacho unakipenda afu unaona ah okay.
Lakini kile ambavyo unavyotaka wewe, watu wanakaza kwenye game.
Yeah, vitu kama hivyo.
Yeah. Basi sasa tuzungumzie kidogo kuhusiana na ngoma yako ina Chege Chigunda.
Yeah, na ngoma nimefanya na Chege pamoja na Rich Mavoko ambayo soon pia nategemea kuiachia.